Studioni na pia katika maeneo mbalimbali humu nchini tutakuwa tunazungumzia mada ama mada yetu hii leo ni kuhusu bidhaa ghushi. Mara nyingi unaenda dukani unanunua kifaa ama unanunua bidhaa kisha unapata kuwa sio ile ambayo ulikuwa unanuia. Labda kuna kampuni moja ambayo ulikuwa unataka kununua kifaa hicho kutoka huko, ambacho labda kuna wengine watasema kuna herufi fulani ambazo zimebadilishwa ukadhania kuwa ndio bidhaa uliokuwa unataka, lakini sio. Sasa hapa studioni tutakuwa tunajadili swala hilo la bidhaa ghushi, na niko nao hapa Githii Mboro kutoka halmashauri ya KRA. Pia niko naye Michael Onyancha ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Weights and Measures. Watakuwa wanatueleza tu ni vipi ambavyo unaweza kubaini kuwa ile bidhaa unayonunua ni halali au kama ni ghushi. Na nilikuwa nimekuuliza swali hilo, kama unaweza kunijibu kupitia arafa yetu 22422 kuwa swali ambalo tulikuwa tumeuliza ni utajuaje kuwa ile bidhaa unayonunua ni halali au ni ghushi. Nambari ya arafa ni 22422 ama kupitia mtandao wa Twitter @mkapombe ama @RashidAbdalla ukitumia hashtag SemaNaCitizen. Sema nasi utueleze kama kuna wakati wote ambapo pia uliweza kununua bidhaa ukapata kuwa sio ile ambayo ulikuwa unanuia. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Nikianza na wewe Michael, katika hii kampuni yako ya Weights and Measures, hebu tueleze kwanza. Naam, ni shirika la kiserikali Weights and Measures. Tueleze tu majukumu yenu huwa ni yepi haswa?
Asante sana. Vile umesema, kwa majina yangu kamili ni Michael Onyancha. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya Weights and Measures katika Ministry of Industry, Trade and Cooperatives Kenya. So kwa majukumu yangu ningejaribu niongee kwa Kiingereza vizuri kidogo.
Itabidi tu ujaribu tu Kiswahili kile cha kuomba maji.
Nitajaribu ya Kiswahili ya kuomba maji kidogo kidogo. Weights and Measures vile na inasemekana kwamba ni idara ambayo inaangalia kwamba bidhaa ambao ziko sokoni, bidhaa ambao zinauzwa iko kamili kulingana na sheria ambao tunatumia kwanza ni inaitwa Weights and Measures Act Cap 513 Laws of Kenya, na ingine inaitwa Trade Descriptions Act Cap 505 katika sheria za Kenya. Hiyo ndio inatupatia majukumu ya kuona kwamba bidhaa ambazo zinakuwa katika dukani, kama ni let's say 2 kilos, it should be 2 kilos. Kama imeandikwa imetengenezwa mahali imetengenezwa, kama imetoka China, it should say clearly hii bidhaa imetoka China. Kama hii bidhaa imetengenezwa katika Gikomba, it's supposed to be written ni Gikomba. Kama ni tuseme kama ni nguo, it's supposed to be clearly written material ya nguo ni gani, ni cotton, this namna hivyo. Na hiyo ndio nasema kulingana na kama ningesema kwamba katika science tuko na what we call 7 base units of measurement. Moja ni unasema kilo, kuna ingine mita ambao for length, kuna ingine ambao na what we call it ni kuna ingine stima, kuna ingine natumia kwa stima, kuna ingine natumia volume kama maji na zingine na kadhalika.
Naam.
So hiyo sio ndio tunaangalia kwamba kila bidhaa inatakikana kuandikwa. Kama ni maji, una maji ni maji 5 liter, inatakikana inaonekana 1 liter. Kama ni ukielekea hiyo ndio sheria inasema kwamba it must be 1 liter. So ukienda kununua vile ukinunua unataka sukari kilo moja, lazima iwe kilo moja. Na zingine ni kwamba kuna ingine ambayo tunasema hii Trade Description Act ni ile ni kusema kwamba usije ukasema kwamba nataka hiyo inajulikana, you describe the goods and services, they must be shown that kama ni hoteli unasema ni hoteli ni 5 star. Ukianza kusema ni 5 star kumbe ni 1 star, hiyo ni makosa. Na kama ukipata bili ya stima ukiambiwa kwamba umetumia stima kiasi fulani, kama sio hiyo sio kiasi, hiyo ni makosa. Kama ni maji ukipatiwa maji kiasi fulani, hiyo inatakana iwe namna hivyo. So
Kwa hivyo kwa kifupi mnahakikisha kuwa yule anayenunua bidhaa ni yule mnunuzi hahadaiwi.
yes. Yeah, hiyo ndio kazi yetu.
Naam.
Yeah.
Githii Mburu, katika halmashauri ya KRA kuna mengi ambayo mnaangalia. Majukumu yenu ya KRA wengi wanafahamu kuwa ni ya kutoza ushuru. Mnafungamana mambo mawili kivipi ya kuangalia ubora wa bidhaa pamoja na ule ushuru ambao unatolewa?
Asante sana Mashirima.
Kwa majina yangu ni Githii Mburu, mimi ninasimamia idara ya upelelezi pale kwa KRA. KRA jukumu lake la kwanza ni kukusanya ushuru vile ulivyosema. Lakini tena tunalinda mipaka, kujua ya kwamba zile bidhaa zinaingia ama kutoka katika nchi hii ni sawa. Tunavyoifanya hiyo kazi, nitaanza na ile ya kukusanya ushuru. Tuna ushuru ambao unaweza kuwa described mara kadhaa. Kuna ule wa bidhaa tunaita VAT ambao unatozwa bidhaa ambazo unanunua dukani. Kuna ule ambao unalipa unaitwa income tax ambao ni ule kila mtu ambaye anapata malipo ama anapata ridhaa anapaswa kulipa. Tukienda nje ya kwa mipaka, kuna zile bidhaa ambazo zinakuja katika nchi hii ni lazima zilipiwe ushuru. Kuna zile ambazo kuna sheria ambayo inafuata inasema hizi ukileta hautatozwa ushuru, hizi ukileta utalipa ushuru. Na pia zile zinatoka nje ambazo ni lazima ziwe exported kwa sababu zina benefits, lazima tuhakikishe kwamba zimetoka, kwa sababu zile ambazo zinauzwa nje ya nchi hazilipizwi ushuru. Kwa hivyo hatuwezi kutaka kuwa ya kwamba zile bidhaa useme unapeleka nje alafu ziuzwe huku ndani, maanake zitaleta ile unfair competition kwa zile bidhaa zingine ambazo zimelipiwa ushuru. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba ushuru tumeukusanya. Na kule katika mipakani tunafanya kazi tukiwa na zile idara zingine za serikali. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba zile bidhaa zimekuja, zimekuwa properly described. Mtu amesema ameleta nini na amedeclare ile bei ya kununua ili tuweze kuapply ule ushuru unavyotakikana.
Kwa hivyo mtu asije akasema kuwa ameleta sukari lakini kwa upande mwingine ameleta magari.
Na tumeona mara nyingi kitu kama hicho ambacho mtu anasema kwa hii container kuna vitu ambavyo ni mtu anarudi kutoka ng'ambo, yule ameishi huko miaka mingi, lakini ukifungua ndani unakuta ni bidhaa zingine.
Naam.
Kwa hivyo tunahakikisha ya kwamba kile ambacho umesema umeleta ndicho umeleta.
Tu kuhusiana na jinsi ambavyo mnahakikisha kuwa vile vipimo ambavyo viko katika bidhaa mbalimbali viko sawa kabla hizi bidhaa kuweza kufika madukani. Lakini kwa yule ambaye ataenda apate labda ile sukari kilo 2 aende akapime na apate kuwa kuna gramu kadhaa ambazo hazipo, huwa anastahili kuchukua hatua gani ama anaweza kulalamika kwa nani?
Asante sana. Sheria inasema kwamba yule ambaye anauza lazima ahakikishe kwamba vile bidhaa anauza lazima ziwe na kiwango ama kiwango, no, the quantity must be displayed. Kama ni sukari, unasema sukari kilo 1, it must be displayed on the, unasema hii ni sukari kilo 1 and it must be kilo 1. Na mnunuzi uko na huru ya kuhakikisha kwamba kama ni kilo 1, hebu nipatie ratili yako ama kipimo, ulitumia kipimo gani kwa kusema kwamba hii ni kilo 1. Kwa hivyo unaweza mwambia hiyo ambaye anakuuzia, nataka nione kwa macho yangu wapi kama ni kilo 1.
Na ni makosa kwa wale ambao wanapima kivyao kuwa watanunua zile sukari lakini watazipima kwa vifuko vidogo vidogo kisha waviuze. Ni sawa kwa wao kufanya hivyo bila idara yenu kuhakikisha kuwa vile vipimo viko sawa?
Kama una, yani ile idara yetu inasema kwa sheria tunasema kwamba Cap 513 inasema ukiangalia kwa from the preamble ni kwamba yule yoyote ambao unauza lazima uhakikishe kwamba vile bidhaa unatumia, the statement ambayo iko kwa pale, it must be a true statement. Kama ukiweka namna hivyo kiholela holela utastakiwa, na ukipatikana makosa utapigwa faini ya milioni 2.
Githii, kwa wale ambao wanapima vile ambavyo wanasema kuna ile wanaita uchumi kadogo, huwa pia mnawatoza ushuru tofauti ama mnaangalia tu zile bidhaa ambazo wamenunua kwa jumla kisha mnawatoza ushuru kulingana na hilo?
Kama nilivyosema, kuna ushuru mara mbili. Kuna ile value added tax ambayo ni ya unapouza bidhaa zako unatakikana kulipa ushuru, na kuna ule ushuru ambao unatakikana baada ya ku make profit mwisho wa mwaka.
Ni lazima you file a return na uangalie turnover ama volume ya sales, unatoa cost zako, alafu sasa ile profit pia unalipa ushuru. Sasa kuna wale watu wako kule nje, uchumi kadogo, ambao wengi wao wako katika huo uchumi. Hao pia tuna tax yao, tuna kodi yao ambao kwa sasa tunaita turnover tax, ambao hawajafikisha turnover ya kama shilingi milioni 5 na kwenda juu. Tumewarahisishia hali ya kudetermine tax yao, ambao tu unaangalia volume yako ya sales, unafanya 3%. Hata usijali mambo ya yale sijui cost unahitaji kwa Kiswahili, hiyo cost, alafu unalipa hiyo kodi kwa KRA. Hiyo it's making it easy kwa wale watu wako kwa small economy.
Na kwa wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo za nyumbani, kama mtu tuseme anaoka keki ama anatengeza mtindi yani yogurt, huwa mnafuatilia vipi kuhakikisha kuwa kwanza ile bidhaa anayouza ni halali kisha anaweza kutoa ushuru?
Katika kuangalia kama bidhaa ni halali, hiyo ni kazi ya idara nyingine, kama tuseme KEBS ama public health. Hiyo ni lazima tuelewane kabisa. Hiyo ni kuna idara ambayo inashughulikia hiyo, inaitwa KEBS, na kuna ingine inaitwa public health, ambao wanatakikana kuangalia kama hiyo bidhaa, kama ni chakula iko sawa kwa matumizi ya binadamu, na kama ni bidhaa ingine yoyote imefikia kiwango ambacho kinatakikana. Kwetu sisi kile tunachohitaji ni kwamba umefanya biashara, umeuza na umemake pesa. Kama chochote ambacho umeuza unastahili kutoza ushuru. Kama umetoza ushuru umelipa ile ya VAT. Na mwisho wa mwaka umefile return yako, umerudisha return yako na umesema niliuza bidhaa za kiwango hichi, ninatoa matumizi yangu ya biashara ambayo lazima yawe ya kibiashara kabisa. Alafu ile profit ambayo umemake ni kiwango hichi, alafu unapiga 30% unalipa.
Naam.
Kama ni kampuni unalipa hiyo.
Naam.